Ya Tanzania nzima ya miradi mikubwa ya mkakati. Mkutano mkuu ukasema linalowezekana leo lisingoje kesho. Kwa hiyo mkutano mkuu ukaamua kwamba katika uchaguzi mkuu ujao ambao ni mwaka huu, Daktari Samia Suluhu Hassan awe ndio mgombea wa chama chetu. Wangapi wanakubaliana na azimio la mkutano mkuu? Mwingine anasema oh, mmevunja katiba. Tumevunja katiba gani? Katiba inatengenezwa na mkutano mkuu, na mkutano mkuu na mamlaka ya kubadili, ya kufuta. Maana mkutano mkuu ndio wawakilishi wa wanachama wa chama chetu. Lakini hao siwezi kumsema sana, maana aliyesema maneno hayo nimegundua kumbe alikuwa NLD zamani, akahama akaenda NCCR, akahama, amehama sana. Kwa hiyo ana akili za kuhama hama. Sasa tusikilizane, pamoja na kujenga maendeleo, maana maendeleo yanawezekana katika mazingira ya amani. Rais Samia kwa miaka yake minne alianzisha maridhiano na vyama vya siasa ili tuwe na nchi tulivu ambayo inasimamia maendeleo, kwa sababu kama hakuna amani hakuna nini? Hakuna maendeleo. Kwa hiyo akaanzisha, akazungumza na vyama. Tunavyo vyama 19 vilivyoandikishwa, na vyama hivi vyote vikakubaliana naye isipokuwa kimoja tu. Kimoja kikakataa kuhudhuria, lakini akasema na hicho nacho tutazungumza nacho pembeni. Vyama vikamshauri swala la katiba lisubiri tumalize uchaguzi. Sasa ni swala kubwa linahusu Watanzania wote. Lakini sheria zile zinazohusu uchaguzi na kwa madai ya vyama zifanyiwe marekebisho. Wabunge wako hapa, wanajua kwamba sheria zile zimepita bungeni. Sheria ya kuunda tume ya uchaguzi mpya, sheria ya uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge imepitishwa na bunge, sheria ya vyama vya siasa imefanyiwa marekebisho na wabunge wamepitisha. Chadema ambao wao hawakutaka kushiriki, wao walisema wana matatizo yao, wanataka yashughulikiwe pembeni. Wakaleta masuala 11, na kwa huruma za Rais Samia wakasikilizwa. Kwa haraka haraka nitawaambia, moja, walitaka watu waliokuwa wamekimbia nchi warudi kwa amani. Na nyinyi Mwanza hapa mlikuwa na mkimbizi wenu anaitwa Wenje, sijui naye alikimbilia nini sijui. Maana nani anaweza kutafuta Wenje kwa nini? Lakini naye alikimbia, Lema alikimbia, Tundu Lissu alikimbia. Serikali ya Samia ikasema wote warudi, na wakina Tundu Lissu walikuwa na kesi 6 wakasema zifutwe. Kulikuwa na wanachadema 400 wana kesi na wengine wamefungwa.
Wote kwa kutumia mfumo wa sheria na mamlaka ya katiba aliyokuwa nayo rais, akayasamehe hata waliokuwa jela wakaondolewa jela. Jambo lingine wakasema wanataka mikutano na maandamano. Samia akasema andamaneni na mikutano fanyeni. Na wanapenda sana ukanda huu wa Mwanza. Mliwaona walikuja kwa miguu, kwa magari na kwa helikopta. Kitu ambacho hamkukipata ni hoja. Walikuwa hawana kitu kipya. Hata sisi tulifikiri labda wamekaa kimya sana, labda watakuja na jambo jipya. Hamna kitu. Ni kusema tu ili wapate nguvu na glucose waweze yote wakapata. Sasa wakasema wanawake wale 19 walioko bunge waondolewe. Sisi ikasema hatuwezi kuondoa, maana wako mahakamani na sisi kwa sheria hatuingilii nini mahakama. Hilo likashindikana. Wakasema wanataka katiba mpya. Wenzao walikuwa wameshasema katiba mpya isubiri tumalize uchaguzi ili watu wengi zaidi wa Tanzania wajue tunaandika katiba ya namna gani. Sasa hilo ndilo tunahangaika nalo kwa sasa. Katiba haiwezekani. Sasa wanasema, wana msemo wao kwa Kiingereza. Wao wanajua sana Kiingereza wao. Hawana msemo wa Kiswahili. Wanasema no reform, no elections. Kama hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Wanasema. Sasa mimi hapa leo kupitia kwenu nataka niwaambie uchaguzi lazima utafanyika. Na wale waliosikia kwamba uchaguzi hautafanyika eti mpaka reform, hiyo ni ndoto ya mchana. Uchaguzi utafanyika, Watanzania wote nataka wajue na wajiandae, na CCM tujiandae kuwashinda kwa kishindo. Sisi ni wadau wa uchaguzi. Kazi yetu ni kukamata dola tuitumie kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Kwa hiyo hatuwezi kuambiwa hakuna uchaguzi. Wao kama wanataka kutoingia kwenye uchaguzi, bahati mbaya sisi tunawakaribisha kwa sababu uwezo wa kuwashinda tunao. Tunao kabisa. Wanatusingizia, oh, najua hao wanaiba. Wanaiba nini? Tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mitaa hawakupata mtu hata mmoja wa kusimamisha. Ni uongo. Kule vijijini ndio kabisa. Sasa mtu ambaye hata mtu wa kusimamisha kwenye mtaa na kijiji atakushinda namna gani? Ni muujiza au ni kitu gani? Kwa hiyo hatuogopi kitu, kwa sababu uwezo wa kuwashinda tunao, tena kwa nguvu ya umma kabisa. Sasa mimi nataka kuwaambia, hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Hakuna. Hakuna chombo chochote kiwe cha kiserikali au cha nani kinachoruhusiwa kuahirisha uchaguzi. Ibara ya 41 sehemu ya 4 ya katiba inaipa tume na mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi. Na wakati utakapofika tume itatangaza tarehe ya uchaguzi. Hakuna chama au chombo chochote chenye mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Ibara ya 42 sehemu ya 4 inahusu kama inabidi kusogeza mbele, sababu yake lazima iwe vita, kwamba Tanzania iko vitani, kwa hiyo tunasogeza mbele uchaguzi ili tumalize kwanza nini? Vita. Kuna vita hapa? Kuna vita? Sasa wanatuambia habari juu ya nini? Hakuna chama, hakuna chombo ambacho kinaweza kuzuia uchaguzi. Na hakuna reformu itafanyika kwa sababu reformu ni mambo ya sheria.
Na bunge la wabunge hawa tarehe 14 siku ya Ijumaa wanamaliza bunge, inabaki kikao kimoja. Na kikao kimoja kwa kanuni, na wao Chadema wanazijua, kinashughulika na kazi ya bajeti. Sasa wanasema reform, reform. Utareform wewe peke yako? Maana wabunge watakuwa wamesharudi nyumbani kwenda kujua wale wajumbe wa mabalozi wako wapi. Kwa hiyo hakuna. Nimeona nitumie jukwaa hili kuwahakikishia Watanzania kwa niaba ya CCM kwamba uchaguzi upo na wajiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu, na CCM tujiandae kushinda kwa kishindo. Mwisho, nataka niwaambie mkutano mkuu umefanya marekebisho katika katiba, hasa kwa mambo yanayohusu uchaguzi wa madiwani na wabunge. Tulikuwa huko nyuma tunatumia mikutano mikuu ya kata na mikutano mikuu ya jimbo au ya wilaya kutoa maoni. Utaratibu huo utaendelea, lakini tumeweka wajumbe wengi sana, wengi. Ndio maana tumeweka mabalozi. Mpo? Hebu mnyooshe tena mikono tuone. Hiyo mikono yote ni wajumbe sasa. Na kila shina linaleta watu wangapi? Wane ambao ni kamati ya shina, wote wanapiga kura. Na wale waliokuwepo wanapiga, na hawa ni wapya. Halafu wapo wengine kamati za utekelezaji za jumuiya ya kina mama, jumuiya ya wazazi na ya vijana, wote katika ngazi ya tawi, wote wanaingia. Kwa hiyo jimbo lililokuwa na wapiga kura 700 au 800 sasa itakuwa na wapiga kura 10,000. Ngoja niwaulize wabunge, maana wenyewe wameshapiga hesabu. Angelina, wa kwako walikuwa wangapi? Semia huko. Angelina nawapa idadi ya Ilemela.
Kabla ya mabadiliko ya katiba kuhusiana na wajumbe, Ilemela ilikuwa na wajumbe 865.
Sasa na wangapi?
Sasa hivi na wajumbe 14,202.
Hapo vipi? Ndio. Kutoka 800 mpaka 10 na ngapi? Ndio. Na sababu zake ni rahisi kueleza. Tunataka wagombea watokane na wawakilishi wengi wa wananchi. Na nyinyi wapiga kura mlioongezwa na wale wa zamani, tuleteeni mtu. Sisi tutawaletea majina mangapi? Kamati kuu itawaletea majina mangapi? Na kamati ya siasa ya mkoa itapeleka madiwani, wagombea wa diwani wangapi katika kila kata? Nyinyi mnaopiga kura mtuletee mmoja mnaofikiri ndiye anakubalika zaidi na wananchi. Watu 14,000, kama wewe ulikuwa umewapanga na kupiga hesabu, unasema laki moja moja inakuwa ngapi? Sasa hebu piga laki moja moja mara 14,000 inakuwa ngapi? Nini? Bilioni 1 na milioni 400. Sasa unanunua ubunge bilioni 1 uende kufanya nini? Na wakati unaweza ukapata ubunge kwa hiari ya watu wenyewe. Na kwa kweli tungependa watu watakaoteuliwa wawe ni watu ambao wanakubaliwa na nani? Na wapiga kura. Na nyinyi wapiga kura tuliowaweka katika kazi hii, tunataka msikilize wananchi wanasema nini. Msikilize wananchi ili mtupatie mgombea ambaye si wa kusukuma kama toroli, Tupate mgombea ambaye tukimtangaza wananchi wote wanasema kama ni huyo sawa. Hiyo ndio kazi moja ya mkutano mkuu. Sasa kazi kwenu. Sisi mkutano mkuu tumemaliza na maamuzi tumefanya. Sasa secretariat inaandika kanuni namna watakavyopiga kura, maana watu 14,000 hawezi kufanya mkutano, lazima watapiga mahara hapa na pale, na wawakilishi wao wabunge hao wagombea watakaokuwepo watapeleka mawakala wao kuthibitisha haki inafanya nini, inatendeka. Ndugu wananchi wa Mwanza, nimelazimika kuwaeleza hayo niliyowaeleza katika kujibu hoja kwa nini tulimpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, tukampitisha na rais wa Zanzibar kuwa mgombea. Sasa kuna wengine wanaoambia kwa nini mliamua Januari? Sasa katiba inayokataa tusiamue Januari nayo iko wapi? Inayosema lazima tuamue mwezi fulani iko wapi? Kwa hiyo hakuna hoja. Na mimi nataka niwaambie wananchi wa Mwanza, kaeni katika wilaya mkoa wenu, na tunaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza waunge mkono Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Nchimbi wakati utakapofika. Sasa nataka kuwauliza wangapi wamenielewa? Kwa sababu ukieleza, walimu wanasema ukizungumza na watu halafu kama hujui kama wamekuelewa, unaweza ukatoka unadhani walielewa, kumbe hapana. Sasa nataka kuwauliza wangapi wanakubaliana kwamba Samia Suluhu Hassan awe ndio mgombea wa chama chetu na kwamba wanaahidi kumpa kura? Na wangapi wanaunga mkono utaratibu wa kupata wagombea wa ubunge na udiwani kwa ongezeko la wapiga kura? Baada ya ushuhuda huo, nawaambia ndugu zangu wa Mwanza, na washukuru tena sana, na washukuru wote viongozi wetu, na washukuru wazee wetu wa Chama cha Mapinduzi, na washukuru machifu wote kwa kuja na kwa usikivu mwingi ambao mmeutoa. Nimepewa kazi ya kutoa elimu Tanzania nzima, na hili ni darasa mojawapo katika madarasa ambayo nitafanya kazi ya kufikisha ujumbe. Baada ya maelezo hayo, CCM oye!